Mimi nimeondoka kwa ule jamaa, na sababu ya kuondoka kwa huyo jamaa, kitu ya kwanza, ule jamaa hapendi waimbaji, hapendi waimbaji. Siku anajua ya kwamba wakati ya mazishi ya Sister Moses Kuria alipiga waimbaji wote hiyo siku, akaniendorse. Na hiyo kuniendorse alikuwa anacheza na mimi kisiasa ya kwamba niko na ofisi mbili, ya kwanza State House na hiyo ingine hapa. Na hiyo ilikuwa uongo kwa sababu aligongea kwa public ati Ngaruiya ako na ofisi mbili. So mimi nikafurahia na watu wakafurahia, Ngaruiya amepromotiwa ako juu, na ilikuwa uongo. So mimi nikafikiria wacha nifuate huyu jamaa, at least atanisaidia. Nimeambia Martin wa Janet, kutoka ile siku rais alichukua ushukani, ile siku ya mawakili walitangaza hapa ya kwamba tumewin, that is the day ambaye Ngaruiya nilikuwa kwa hii boma hiyo siku. Na huyu jamaa anasema tuko na yeye na tumekaa na yeye, so ni kunitumia tu, kunitesa tu. Yeah, so that why nimeondoka huko. Ya mwisho kabisa, huyu jamaa wakati mimi Samidoh na waimbaji wengine tumekuwa hapo, alisema ya kwamba sisi wenyewe hataki sisi waimbaji, Your Excellency, na akasema wale waimbaji ambao na artist ambao wanasimama, sisi yeye hata wapatia any certificate ya waimbaji. Na mimi nasimama MP Subukia, Samidoh anasimama huko kwao, wengine wanasimama kwao, Karango maybe anasimama. So kuna haja gani tukae kwa mtu ambaye tunakufuata na hautatupatia certificate ya kusimama kwetu? Afadhali tukuje kwa huyu mzee bwana, huyu mzee ako sawa, huyu mzee, huyu Kindiki ako sawa. So sisi tunakupenda, tunakufuata. Hii tumeona ya kwamba unatupenda, wacha tukuambie cha ukweli, cha ukweli kabisa, tuko na wewe na tunakugongea kabisa, because wewe mpaka ile kuimba, imagine yule mzee tukiimba anasimamaga hivi, lakini wewe tukiimba naona unafanya hivi mpaka sisi tunafurahia. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Thank you Ngaruiya, tumpigie makofi mazuri. Kwa heshima nataka kupatia.